Kimapenzi na Hemedi PhD?
No, Hemedi sikuwahi kutoka naye kimapenzi.
Kajala ambaye anatoka na Harmonize sasa hivi, na kipindi kile tunaona vile ambavyo vilitokea Harmonize kumtumia video za utupu Paula, lakini pia tunaona sasa hivi ameshasameana na vitu kama hivyo. Kama ungekuwa nafasi ya Kajala, ungemsamea Harmonize kwa vile ambavyo alivifanya? Stella anachaji pesa kiasi gani ili ashiriki kwenye tamthilia?
Oh, mimi
Waandaji wa movie wanawalipa vizuri wasanii ambao wanachipukia, lakini pia ambao labda tayari wana majina yao kwenye mahusiano sasa hivi?
No, siko kwenye mahusiano na sitaki mahusiano na sifikiri kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Kama nilivyosema kwamba mimi wanaume wamenivuruga sana, ndio maana hata nilifikia hatua ya kuchati na wale wanaume 70 kwa wakati mmoja.
Bana, na kufungulia kurasa nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya leo na shine kwenye screen yako anajulikana kama Kevin Charles. Dondoka kwenye Instagram account yake ili utishe, lakini pia niendelee kuwashukuru wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory. Boom, umetisha sana. E bana, mimi leo kwenye story zangu za town kwenye moja na mbili wenyewe tunasema nipata nafasi ya kukutana na mwanadada mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Kama unamtazama sasa hivi sura yake najua utakuwa ushamjua anaitwa nani, lakini pia kwenye series gani ameweza kushiriki. Kuna mengi ambayo nimemtafuta pengine story, lakini pia kufahamu zaidi yeye ni nani, kwa sababu kuna vitu vina trend kwenye mitandao. Nikasema okay, acha nimtafute Stella nipige naye story mbili tatu. Mambo kama kawa, umependeza sana.
Poa, mzima. Kama kawa, niambie. Asante, asante.
Okay. Huyu ambaye anakutazama anaweza ikawa ni mara ya kwanza kukuona. Ningependa ujitambulishe kwake alafu tuendelee na mastori zaidi.
Mimi naitwa Stella Mbuge. Ni mwigizaji wa tamthilia. Yeah.
Umepitia changamoto nyingi sana za mahusiano. Naamini una experience mpaka ukaandaa movie na vitu kama hivyo. Ningependa ku mrefer mwanamama Kajala ambaye anatoka na Harmonize sasa hivi, na kipindi kile tunaona vile ambavyo vilitokea Harmonize kumtumia video za utupu Paula, lakini pia tunaona sasa hivi ameshasameana na vitu kama hivyo. Kama ungekuwa nafasi ya Kajala, ungemsamea Harmonize kwa vile ambavyo alivifanya?
Kama ningekuwa Kajala, Harmonize alifanyaje kwani?
Kuna videos ambazo zilikuwa si nzuri za utupu alimtumia mtoto ambaye ni Paula, mtoto wa Kajala, wakaachana, lakini tukaona nguvu ambayo Harmonize ametumia kwenye kuomba msamaha, sasa hivi wamerudiana. Kama ungekuwa nafasi ile ya Kajala, ungemsamea Harmonize kwa kile ambacho alikifanya?
Yaani unajua kitu mahusiano. Mimi mwenyewe kwa mahusiano yangu yenyewe sitaki mtu aweke neno. Unajua mahusiano ni watu wawili tu. Ya, mimi nikisema hivyo kwa sababu hata hiyo situation ya Paula na Kajala mimi sina uhakika nayo. Kama labda kuna mtu anaweka Paula alitembea na Harmonize. Tuliona tu ile washa taa. Basi.
Okay. Uliona?
Tuliona ila si washa taa kwenye video, kwenye simu.
Okay. Ila kama vile ambavyo inasemekana, ungesamehe?
Ile inavyosemekana. Ningeongea na Mungu. Kwa hiyo Mungu angeniambia ningefanya. Kwa hiyo labda Kajala naye Mungu wake kamueleza hivyo. Mama afanye.
Kuna comment moja nilienda kwenye Instagram account yako na picha ulipiga photoshoot, nadhani picha nzuri sana. Kuna mtu akaja akacomment pale hivi, ukimfananisha na FAHYMA kwenye kuvaa atampita kweli? Alikuwa anaulizana na nini, sikufuatilia sana. Wewe na FAHYMA nani niko vizuri kwenye mavazi?
Ha, kwenye picha yangu gani?
Picha fulani kwa mvaa nguo ya blue nadhani ile.
Ah, jamani, mimi naona. Rudie swali lako.
Walikuwa wakibishana kwenye comment nadhani kwenye picha yako, walikuwa na compare Stella na FAHYMA kwenye mavazi, nani uko vizuri. Sikujua nani alijibu nini na kuuliza ile swali wewe FAHYMA.
Na mimi nakujibu wewe na najua nitaulizwa na wengine kwa ajili ya wengine. Ninachosema ni kwamba mimi Stella nisifananishwe tu na mtu. FAHYMA yeye ni FAHYMA na mimi ni mimi. Yaani hatufanani kabisa.
Hautaki kufananishwa. That means uko vizuri zaidi yao.
Siwezi kusema niko vizuri ila sifanani na mtu.
Wewe ni more expensive.
Unanichokoza. Yeah, mimi ni more expensive.
Ni mahusiano sasa hivi?
No, siko kwenye mahusiano na sitaki mahusiano na sifikiri kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Kama nilivyosema kwamba mimi wanaume wamenivuruga sana, ndio maana hata nilifikia hatua ya kuchati na wale wanaume 70 kwa wakati mmoja kwa sababu ya stress zao. Ya.
Walikupiga tukio gani au tukio gani kubwa unalikumbuka ulipigwa na mwanaume ambalo ukikaa mwenyewe unasema hapana, siwataki tena?
Tukio nililopigwa ndo nilikuwa naishi na mtu kwa muda mrefu, akaniletea mtu ambaye yeye mimi kwa mahusiano tulikaa karibia hata miaka 3 bila kujua chochote. Lakini akaniletea msichana wa kazi, mimi najua msichana, mimi ndo main, kumbe mimi ndo nilikuwa side chick, yule aliyokuja ndo alikuwa main kwa sababu yule aliyokuja ndo alizaa naye.
Alizaa na house girl.
Yeah.
Na wewe ukiwa ndani humo humo?
Humo humo ndani na tu, mtoto alivyoumwa ndo mimi nikagundua kwamba yule mtoto alikuwa yule mwanaume mpaka mtoto anazaliwa.
Ulikuwa haufahamu. Ulifanya nini baada ya hapo?
Yani mimi alivyoniambia sasa yeye, nilizimia kabisa actually. Nilizimia kwa kama siku 2.
Pole sana.
Asante.
Na mara baada ya kuzinduka labda mara baada ya hizo siku mbili, nini ulifanya? Reaction yako ilikuwaje? Nini ambacho ulifanya mara baada ya hapo?
Nilienda beach. Yeah, nilienda beach asubuhi mpaka, yani nilivyotoka tu nilienda beach straight. Nilikaa muda mrefu sana pale tunakunywa zangu kinywaji.
Haija kufika stage ukasema unywe sumu na vitu kama hivyo?
Eh?
Haija kufika stage ukasema unywe sumu na nini uondoe uhai wako sababu?
Ilifika na kuna mahusiano ambayo yani alifikia yenyewe yaniue. Yaani mwanaume kabisa hadi ameshika kisu kabisa kabisa. Yeah.
How was it? Ilikuwaje?
Wivu tu, wivu, wivu, yani wivu. Yani ni mwanaume ambaye ana wivu sana. Yaani hataki hata mimi nikimwambie mtu hai, yani nikikutana na wewe na kujua hivi nisikusalimie, ndio nilikuwa kwenye mahusiano kama hivyo. Yaani hata ukisema nikutane na wewe hapa nikwambie hai, ni yani yeye ugomvi kwake. Kumwambia kwamba huyu mtu najuana naye zamani, yani hiyo ilikuwa sio, yani haelewi.
Okay, na hii kuhusiana na kutoka na wanaume zaidi ya 70 imekaaje?
Kutoka na wanaume zaidi ya 70 iko hivi. Nilikuwa niko sijui frustrated au what kutokana na situation ambayo nimepitia. Sasa nikajikuta ukiniambia unanipenda na kuaminije? Wanaume ni waongo. Mtu anaweza kukwambia anakupenda lakini anakudanganya. Hakupendi kwa sababu hata huyu nilikuwa nakaa naye na aliniambia ananipenda. Kwa hiyo baada ya hilo tukio lilivyotokea ile msongo. Kwa hiyo nikasema hawa wanaume nitawafanyaje? Kwa hiyo ikawa kila anayekuja mimi namkubalia, lakini kwenye yani ukiniomba namba mimi I give you. Tunaongea vizuri, tunawasiliana, yani tunaongea kwenye simu vizuri. Yani hao watu 70 ni, na nilisema ni zaidi, lakini kwenye simu. Tuna chat kwenye simu. Niliyekutana naye ni mmoja na mimi nilidhamiria.
Okay.
Yeah, nilisema hivyo kabisa, yani hawa huyu atatuma hela ya hiki, huyu atatuma hela ya hiki, hivyo.
Na uliweza kuwa manage yote 70?
Niliwa manage.
Kwa vizuri.
Niliwa manage.
Okay. Bado sasa bado unao au zaidi ya 70?
Sina, yani sasa hivi sina. Na sitaki.
Okay.
Yaani sina na sitaki. Waende huko, wapite huko wanaume.
Sasa hivi uko single.
Yeah, and happy.
Mtu akitaka akikutaka labda na nini, hutaki. Kuna story moja nimekutana nayo Instagram, nimeona kinatembea kile kipande, kidesign kama I don't know kama kimeeditiwa, kinasema kuwa uliwahi kutoka kimapenzi na Hemedi PhD.
No, Hemedi sikuwahi kutoka naye kimapenzi. Ila Hemedi nilifanya naye kazi. Sasa yeye aliniuliza kwamba ninavyomjua Hemedi hajawahi kukutaka, ndio swali lake lilikuwa hivyo eh.
Ila kwa haraka haraka aliwahi kukutaka. Mwamposa yule Saidi.
Mungu nisaidie. No, no, no. Hapana. Yaani kwanza hata sikumbuki. Ni mwaka 2010 na mwaka 2012. Eh.
Yeye si type ya mwanaume ambaye unamtaka.
Nani?
Hemedi.
Kwa kipindi hichi au kile?
Hata kipindi hiki.
Ah, kwa kipindi hichi no. Hata kile si ningetoka naye sasa.
Kwa nini? Handsome boy unajua.
Ah, mshikaji wangu tu yule. Siwezi.
Anyways, ni lipi ambalo unatamani kuambia Watanzania sasa hivi kuhusiana na kazi zako?
Ninachotamani kuambia Watanzania ni kwamba mimi Stella Mbuge kwa sasa hivi niko kwenye movie, kwenye tamthilia serious. Nimeingia kwenye kiwanda cha tamthilia kama hivyo mmeona, msimonikuta hapa, hii niko kazini. Kwa hiyo niko kwenye kikazi zaidi kwa sasa hivi, mimi niko kazini, nafanya sana kazi. Kwa hiyo wanifuatilie sana kwenye kazi zangu. Jumamosi, Jumapili wanifuatilie sana DSTV kesho. Hivi ni kesho?
Jumatatu mpaka juma ngapi niko Azam TV. Kwa mimi wiki nzima nipo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.